Naam, mtazamaji wa Global TV, tukiwa tunazungumza na baadhi ya watu ambao walishawahi kufanya kazi na marehemu mzee Charles Kanumba. Hapa ni naye ambaye ni mwigizaji mwenzake ambaye ameshawahi kufanya naye kazi na anamfahamu vizuri sana mzee Charles Kanumba. Nataka kufahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Jina langu ninaitwa Mwinjilisti Esther Emanuel. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Geita, lakini Shinyanga nimehamia mwaka 1988.
Okay, unamfahamu vipi mzee Charles Kanumba?
Mzee huyu nilimfahamu wakati akiwa anafanya kazi kama meneja wa soko kuu mjini. Lakini baadaye kwa ukaribu sana nikaja nikacheza naye filamu mwaka 2015. Filamu yenyewe ilikuwa inaitwa Mwana Mpotevu. Na yeye alicheza kama baba wa binti ambaye amepewa mimba na mtoto wangu ambaye alikuwa anacheza kama Junior ambaye ni Mjanaeli. Nilikwenda kumuomba msamehe mtoto wangu asimwadhibu kwa sababu ana shida ya sickle cell, lakini alikataa. Kwa hiyo nikambembeleza na kumsihi pamoja na kulia, alinikatalia na akaamrisha wale vijana wale wasungusungu wakamchukua kwenda kumtesa kwenye mto unaitwa Ilambo lya Usalo, yani bwawa la Shanga. Kwa hiyo kwa hapo nilimfahamu kwa uzaidi. Lakini si hivyo tu, nilicheza naye filamu ya pili inaitwa Baba na Mwana Kanumba. Yeye amecheza kama kaka wa mwanaume ambaye katika ujana wangu alinibaka nikiwa house girl wa familia yake, na akanizalisha watoto wawili, lakini akanifukuza kama mbwa. Na mwisho wa siku nilipokwenda kujifungua watoto wawili, mmoja alikuwa ni binti, mwingine ni mvulana ambaye alikuwa anaitwa Junior. Kwa hivyo nikamfahamu hivyo. Kwa hiyo huyu katika uzee na ujana wake amekuwa ni msanii sana. Kwanza alikuwa mwimbaji mzuri wa kwaya, ameimba kwaya nyingi, lakini pia amekuwa mwigizaji mzuri. Na ninaamini watu watakapokwenda kuziangalia zile filamu mbili ambazo nimecheza naye, Mwana Mpotevu, lakini pia filamu ya pili ya Baba na Mwana Kanumba, wataona ule uwezo wake. Lakini nikajua kwamba ndio maana watoto wake wanafanya vizuri kwenye uigizaji, kwa sababu ni kitu kutoka kwenye damu, kutoka kwa baba. Marehemu Steven Kanumba alifanya vizuri kwa sababu baba alidonate kitu cha thamani. Lakini pia kwa Mjanaeli, mtu yeyote akiangalia ile filamu ya kwanza Mwana Mpotevu, jinsi anakwenda kuadhibiwa kwenye lile bwawa la Shanga, hatavumilia kulia. Ni lazima ulie kwa sababu ni kitu anafanya, kitu halisia kutoka moyoni. Lakini kwa sababu sisi wanadamu tunapita, mzee ameacha alama juu ya uso wa dunia na sasa amenyamaza, lakini kazi zake hizi mbili zitaishi, wataziona kizazi hata kizazi na karne hadi karne, kwa sababu kazi zikifanyika huwa ni alama inayobaki milele yote.
Okay, ukimzungumzia mzee Charles Kanumba ni mtu wa aina gani ukiwa naye karibu, ukiwa unazungumza naye?
Alikuwa ni mzee mmoja mcheshi sana. Ni mcheshi, ni mkarimu, lakini alikuwa ni mzee mwenye hekima. Ukimwendea ukiwa na shida, ni mwepesi wa kukupa ushauri bure. Anakupa ushauri ambao unakuwa ni msaada sana kwenye maisha yako. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa watu. Nadhani hata wewe umeona ule umati uliokuwa hapa. Ni kwa sababu alikuwa mtu wa watu, hachagui mkubwa wala mdogo, mwenye nacho na asiye nacho, yeye mradi umekwenda mbele zake una shida, anakuhudumia kwa moyo wote, kwa upendo na kwa ukarimu wa kutosha. Hata kama ulikuwa na majeraha, umelia, umeumizwa, ukikutana naye lazima uachane naye kwa amani, umeshacheka na umefurahi, umesahau ule uchungu uliokutana naye ukiwa nao. Ndio.
Unajifunza nini kutoka kwake?
Mimi naweza kujifunza mambo kadhaa. Kwanza ambalo najifunza kama mama mtu mzima, napaswa kuacha alama juu ya uso wa dunia, kwamba niwe na mahusiano na jamii bila kujali huyu ni nani, ana nini, bila kujali kwamba nikimsaidia huyu nitapata nini.
Kwamba mtu yeyote anayekuja mbele yangu nimhudumie kulingana na nafasi niliyo nayo, bila upendeleo, bila kuonea, bila kudhulumu, kwa haki yote. Lakini pia jambo la pili ambacho nimejifunza, mzee alikuwa na moyo wa kuhimiza. Akikuona una kipaji cha kufanya, anakuhimiza na kutia moyo, yani anakuhimiza fanya, unaweza, yani unajua unastahili, fanya. Watu wengi huwa wanalazimisha watoto wafanye ambacho hakiko kwenye maisha ya watoto wao. Mtoto anasema nataka kuwa daktari, lakini yeye anasema nataka uwe mwanajeshi. Kama hutakuwa mwanajeshi basi wewe sio mwanangu. Huyo mzee hakuwa hivyo. Ndio maana akina Kanumba walienda. Ndio maana hata Mjanaeli pamoja ni kwamba ni mwajiriwa, lakini anaendelea. Na hata na mimi nafikiri nijifunze, na sio mimi tu, hata wanaonisikiliza, wanaonitazama, tujifunze kuwalea watoto wetu na kusoma wana vipaji gani. Halafu vile vipaji tuviinue, tuwasapoti, tuwatie moyo, tusiwavunje moyo. Maana hatuwezi kujua juu ya uso wa dunia, juu ya ardhi yetu ya Tanzania, Mungu amekusudia baadaye watakuja kuwa kina nani. Ndio.
Okay. Una neno gani la mwisho ambalo unaweza ukaiambia jamii ya Ngokolo pamoja na familia kwa ujumla ya Charles Kanumba?
Kwenye jamii pamoja na familia, nataka niseme kwa familia pole kwa kumpoteza mlezi na mshauri, lakini pia kwenye jamii, lakini pia hata kwenye taifa, kwa sababu ameacha mchango, kwa sababu amelitumikia taifa ujana wake mpaka alipofika wakati wake wa kustaafu, amelitumikia taifa kwa uaminifu mpaka akastaafu kwa amani. Kwa hiyo nataka kusema tuyakumbuke yale mema ambayo aliyafanya, na ili kumwenzi huyo mzee tuyafanyie kazi yale aliyoyafanya. Ametuachia mfano, ametuachia alama, na yako maneno ambayo alikuwa anaweza kuzungumza na sisi kwenye uhai wake, tuyafanyie kazi. Naamini yatakuwa ni ya faida, yatatufanya tusonge mbele hatua zaidi na zaidi kutoka tulipo. Na kwa sasa ninajua kusema ya kwamba baba amenyamaza, lakini kazi zake zitaishi, lakini alama aliyoiacha itaendelea kusema. Tuendelee kuyafanyia kazi ili kumwenzi. Lakini pia ningeiomba familia ikae kwa amani. Familia imtazame Mungu. Maisha ya mwanadamu ni maua yanayochanua na kunyauka. Wakae kwa amani, wakae kwa umoja, wakae kwa upendo. Na jambo kubwa sana katika familia, wamtazame Mungu kuliko kumtazama mwanadamu. Na washikamane. Kuondoka kwa baba isiwe nafasi ya kumpa shetani kufarakana, mimi nataka shati, nataka nyumba, nataka nini. Hapana. Wakae kwa umoja, ni wakati wa kushikamana na ni wakati wa kumtazama Mungu kuliko kitu chochote. Wasitazame nini kimeachwa, watazame ule umoja ambao walikuwa nao, washikamane zaidi. Shetani asije kuitumia nafasi pengine kwa ajili ya mama huyu aondoke sasa kwa sababu na nini. No, wakae kwa umoja, wakae kwa upendo, na zaidi wamche Mungu katika roho na kweli.
Asante sana.
Asante na kutakia kila la heri na Mungu awabariki sana.
Amina. Naam, mtazamaji wa Global TV, huyo ni moja ya watu ambao walikuwa wanaigiza naye movie ambayo zipo na nadhani zitaendelea kuwepo. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari, matukio pamoja na breaking news.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.